Exclusive interview na mmoja ya wasanii ambao wakali sana Tanzania, tuko naye hapa tunapiga naye story nyingi sana. Nakwaje mzee?
Poa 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 poa.
Kwanza nikupe pongezi sana, ngoma yako kali sana.
Asante sana.
Nini siri ya Muki kufanya vizuri hadi saizi?
Nakuwa najua kwenda na muda ambao natakiwa nifanye au nitoe kazi, na ndio maana bado watu wanaendelea kunifuatilia.
Tumeona ngoma yako ya Penzi Mali, producer ni mdogo, director pia ni mdogo. Kwa nini umeamua kufanya hivi?
Kwa sababu nilikuwa nahitaji kitu kipya, masikio watu wasikie kitu kipya pia na kuona waone kitu kipya kidogo, yani kuna sound ya muziki nataka upatikane. Na pia nimefanya na wale kwa sababu napenda mimi ni mtu nikimwagiza nilikuwa nafanya kitu changu afanye kwa kutoa, kwa kujitoa, yani kwa naye kwa kufight kwamba anataka kutoka, kwa sababu mtu mpya ambaye upcoming ni mtu ambaye ana hasira sana na msikilizaji, na ukimwambia anataka kitu hichi basi atakifanya vile vile na anaweza akafanya zaidi. Kwa hiyo ndio maana nimefanya kazi na wale na kweli hawajaniangusha, nilivyokuwa nahitaji wamefanya.
Nikisikiliza audio ya hii nyimbo ni msiki fulani hivi ambao kama wa Saida Karoli fulani. Kwa nini hukuamua kumshirikisha Saida Karoli, kuamua kumshirikisha msanii mchanga kabisa?
Na ni kweli mara kwanza before ya kufanya na huyu msichana Mariana nilikuwa nataka nifanye na dada Saida mama, ila sasa nikaangalia nikaona bado nafasi ya wanawake wanahitajika hapa Tanzania, wanawake bado wachache sana kwenye mziki wa Tanzania. Kwa hiyo na nikasema kwa nini nisitoe nafasi kwa msichana kama huyu, afu pia nilishawahi kumsikia ni mwanamuziki ambaye amehitimu mwaka 2018 THT pale. Kwa hiyo na nilikuwaga nikimfuatilia nikienda pale namsikia toni yake na muziki ambao nilikuwa na wimba ule Penzi Mali, nikaona huyu atafaa hapa. Wimbo ule wote niliuandika mimi, nilimaliza. Basi nikaja nikammezesha.
Tumeona wasanii wengi wanakuwa na lebo. Kolabo ya Mariana inaonyesha kuna kitu labda unaweza ukamsajili kwa lebo yako ama inakuwaje?
Hapana, Mariana sio lebo yangu, labda nimemsajili na mimi pia bado sijakuwa na lebo, ila kuna vitu kidogo havijakaa sawa, vishaka kwa sawa, nitakaa chini na watu nitafanya nao maongezi ili kuja kufanya kitu kama hicho. Mariana nimemshirikisha kama nimtafutie njia na yeye pia nimfungulie dunia kama mimi nilivyosaidiwa, nilivyoshikwa mkono, kwa hiyo na mimi nimemshika mkono na ana talent pia. Hata kama yule kesho kuna mwingine pia nikamwona, unajua kuna mtu mwingine anakutafuta kwenye kupigia simu, lakini napendaga sana mimi mtu nikampigia mimi mwenyewe simu nikamuona na uwezo nikamtafuta mimi. Yeah.
Inasemekana kwamba bifu yako na Fred imeisha, pia ikoje?
Bifu hamna. Ila bado kila mtu anaendelea na michongo yake. Bifu hamna. Tupo tu kama mtu mwingine ninavyoongea fresh.
Tutegemee kazi wewe na Muki labda?
Mimi na Muki, mimi na
Fred.
Sijajua ila nahisi hivyo. Ila bado sijakuwa mwazi zaidi.
Kazi itakuwa ni kama kundi ama kazi itakuwa ni private, yani kila mtu ni kazi ya binafsi? Yani sio kundi.
Sio kundi. Kundi bado kwanza. Ila nipo katika michakato ya kufanya kundi lije kurudi. Lakini pia kipindi naendelea huko mimi naendelea bado na kazi zangu, lakini pia hata kama kundi likirudi kila mmoja bado ataendelea kuwa na kazi zake.
Fred ameshawahi kusema kwamba hayuko tayari kivyovyote kurudisha kundi. Pia wewe unamshauri nini? Akiwa kama ni mdogo wako labda.
Hiyo aliongea labda kipindi hatujasuluhishwa. Lakini tulivyosuluhishwa nafikiri wote ndo tupo kwenye maongezi hayo.
Tatizo kubwa ya nini kundi likavunjika ni nini?
Ni story ndefu sana pia, mambo yashaishaga, ni mambo tu ya misunderstanding na kila mtu tayari, yani kwamba mimi Muki, mimi Fred nini na vitabia fulani vya zarau zarau nini. Kwa nahisi ndio hivyo.
2019 mashabiki wako wategemee nini kikubwa?
Wategemee kama hivyo vitu wanavyoviona sasa hivi. Nilianza na Unazingua wimbo wangu wa kwanza, nikaja na Binuka, nikaja na Nigawie. Mwaka huu nimeanza na Penzi Mali. Kwa hiyo nafikiri kazi inaenda vizuri.
Umekuwa ni mtu wa kutoweka mahusiano yako ni public sana. Una mahusiano kipindi hiki labda?
Mimi mahusiano nayo mbona muda mrefu tu.
Aweki wazi mzee.
Kuweka wazi ni nini jamani? Mahusiano yapo. Mahusiano yapo.
Au unakula Lina?
Hamna. Mimi na mwanamke wangu.
La Lina anapendeza sana mzee. Turudi pale.
Lina mwache endelee na maisha yake kwa sababu tayari ana maisha yake. Kwa hiyo sitaki sana kumzungumzia kwa sababu tulishakuaga hivyo, alafu basi hakuona uthamani labda umuhimu wa kuwa na mke. Kwa hiyo mwache achana na aende zake tu.
Ila tumeona sana wanapostiana sana. Kipi ambacho kinakuumiza zaidi labda?
Kuumia si kuna kuumia, kuumia kupo kidogo. Kuumia kupo tu, lakini mimi ndio maana nikasema tu tupotezee hapa kidogo, tuongelee tu penzi mali nini, kazi yangu inasumbua kidogo watoto wa kike nini, sawa.
2019 tutegemee collab za kimataifa kwa kutoka kwa Muki.
Ndio nipo katika harakati hizo, ila nitaanza kwanza na collab za nyumbani, alafu ndo nitakuja za huko.
Kitu kimoja ambacho unatamani kushare na watazamaji wako ama mashabiki zako wanaokuangalia kupitia Shingo TV.
Mimi nafikiri wanifollow kwa wingi sana, maanake na followers wachache sana. Mashabiki zangu sijui mko wapi. Yaani mko wengi lakini sijui mnakwama wapi. Ingieni pale @MukiKomando, labda mnakosea jina, ni Muki M U K I alafu underscore komando, komando ya C. Sio kwa mnamfollow mtu mwingine alafu mimi mnaniacha na followers wachache. Nina followers wachache jamani, muje. Mko mashabiki zangu kutoka Mbeya, Dodoma, Mwanza, Arusha, sijui Mtwara, Lindi. Jamani kweli da hapa ndo mmejaa kibao, lakini wapi ni follow ni basi basi jamani pale. Nenda tu pale mkafollow. Na pia ngoma yangu Penzi Mali, najua kuna wengine bado labda hawajawahi kuiona. Waende pale wakabonyeze link pale kwenye bio yangu pale. Waangalie ili na subscribe. Yeah.
Basi haina noma mzee.
Haina noma kabisa.